Mheshimiwa Catherine Valentino Magige atafuatana na Mheshimiwa Naghenjwa Livingstone Kaboyoka.
Nakushukuru Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipa nafasi ya kuchangia wizara hii ya Ujenzi na Uchukuzi. Nianze kwa kumpongeza Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa anayoifanya, ambapo amekuwa rais wa mfano ndani ya nchi na nje ya nchi. Vile vile nichukue nafasi hii kumpongeza Profesa Mbarawa, amekuwa ni waziri msikivu, mchapakazi na mnyenyekevu pamoja na timu yake. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba moja kwa moja nijielekeze katika mchango wangu. Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi naweza kusema ni moyo wa uchumi katika nchi yetu. Hatuwezi kukuza uchumi wa nchi kama miundombinu ya usafirishaji wa watu na bidhaa ni mibovu. Duniani kote katika biashara wanategemea zaidi ya 98% mawasiliano ya usafirishaji wa bidhaa kwa anga, barabara yani nchi kavu, majini yani meli. Nikianza kuongelea bandari yetu, Mamlaka ya usimamizi wa bandari kwa mujibu wa sheria namba 7 ya mwaka 2019 inaruhusu ushirikishwaji wa sekta binafsi katika shughuli za utendaji wa bandari tangu mwaka 2000 kimkataba. Ushauri wangu kwa serikali, nashauri serikali iingie mkataba na kampuni yenye uwezo ili kuongeza ufanisi, tija na mapato kwa serikali ili kuepusha hasara kwa wafanyabiashara na ucheleweshaji wa mizigo yao makontena huko bandarini na kwenye kupakua mizigo yao. Mheshimiwa Mwenyekiti, bandari ya Dar es Salaam ina changamoto nyingi sana. Naweza nikazitaja chache. Baadhi ya changamoto ni haina viwango vya tija kwa huduma za bandari, mifumo ya tehama haisomani, idadi ndogo ya miundombinu ya kuendesha bandari. Vile vile bandari ya Dar es Salaam imefikia ukomo kuhudumia tani za shehena kubwa za mizigo. Mheshimiwa Mwenyekiti, tukiangalia wenzetu mfano majirani zetu Kenya, bandari ya Mombasa au Durban South Africa, wanafanya kazi vizuri sana, lakini bandari ya Dar es Salaam ni sawa sawa, mfano unachukua kirikuu hapa unakipeleka kuchukua magunia mahindi soko la kimataifa la Kibaigwa, huku mpinzani wako anaenda na semitrela kuchukua yale magunia. Kweli hiyo inawezekana? Vile vile imekuwa kero sana kwa wafanyabiashara, tumeona hata huu mgomo wa juzi Kariakoo. Vile vile bandari hii imekuwa inasababisha ucheleweshaji huu, wafanyabiashara wanasubiri makontena yao kuyatoa wiki 3, mwezi, wengine mpaka miezi miwili, hali inayopelekea mitaji ya wafanyabiashara inakata, hali ya maisha inapanda kuanzia kwa wafanyabiashara wa juu mpaka wa chini, bidhaa zinapanda, imekuwa shida tupu. Tuliambiwa kuwa bandari ukitoa mzigo Korea mpaka Dubai unatumia dola 500 tu, lakini ukitoa Dubai mpaka hapa ni zaidi ya dola 4,000 na hapa ni karibu. Tubadilike sasa. Mheshimiwa Waziri, mimi nachotaka leo hii kwa kweli shilingi yako itakuwa halali yangu. Mheshimiwa Mbarawa, nataka kufahamu kwa nini serikali inasuasua kuruhusu sekta binafsi kushiriki katika uendeshaji wa bandari. Kesho unapokuja kuhitimisha, Mheshimiwa Waziri, shilingi yako ni halali yangu. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nijielekeze moja kwa moja katika barabara. Tunamshukuru Mheshimiwa Rais ametenga zaidi ya shilingi trilioni 3 kwa ajili ya barabara mikoa 7 kuunganisha. Pamoja na mkoa wangu wa Arusha zimeguswa barabara nyingi sana. Lakini kuna kipande ambacho na makamu wa rais juzi ameenda kuzindua kwa Waso mpaka Sale, lakini hiki cha Sale mpaka Mto wa Mbu, Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba barabara hii ijengwe kwa haraka sana. Wananchi wanaotoka Loliondo kule wamekuwa wakipata shida sana, wanakaa njiani hata siku 3. Vile vile lile ni eneo kwa ajili ya watalii. Tunaona mama anatangaza Royal Tour, lakini pia na hizi barabara nazo tuangalie, tuzipe kipaumbele. Barabara ya Sale mpaka Mto wa Mbu, naomba Mheshimiwa Waziri uipe kipaumbele sana barabara hii. Nije moja kwa moja upande wa reli. Naipongeza miradi ya ujenzi wa reli za kisasa SGR, lakini kinachonisikitisha loti 1 na loti 2 kwa nini mpaka sasa hivi haijakamilika? Kadogosa, tunakuamini utendaji wako, tunajua wewe ni mtendaji mzuri sana, lakini hapa tatizo ni nini? Watanzania wana hamu na reli yao. Vile vile Mheshimiwa Mwenyekiti, nashauri Reli hii itakapokamilika, naomba waalikwe sekta binafsi nao ikiwezekana waendeshe reli hii. Serikali imeshaweka nguvu zake kwenye miundombinu, lakini itakapokuja sekta binafsi itasaidia ushindani wa kibiashara, pia kukuza mnyororo wa ajira, pia kuongeza ushindani, hatimaye ubora wa kukuza kipato kwa mtu mmoja mmoja na pato la taifa. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nimalizie kwa kupongeza Air Tanzania. Tumeona rais mwanamke, tumeona kuna marubani pale wanang'aa wanawake, nimemwona Kapteni Ida Ringo, Kapteni Sala na wengine. Tumeona Air Hostess wamependeza kweli, wana kiwango cha kimataifa. Niwapongeze sana, mpige kazi, muendelee kuletea sifa yetu nchi yetu sifa, muendelee kuhudumia vizuri. Tunajua na wenyewe wanapokea wageni mbalimbali wakiwemo na watalii. Muendelee kutangaza nchi yetu, fanyeni kazi, mmependeza sana na ni warembo kiwango cha kimataifa. Naunga mkono hoja, asante.
Asante sana. Mchangiaji wetu wa mwisho mchana huu ni Mheshimiwa Naghenjwa Livingstone Kaboyoka.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti kunipa nafasi hii ya kuchangia katika hotuba hii ya bajeti ya Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi. Niseme kweli kwamba wizara hii kweli ni kubwa sana na inajitahidi sana kufanya kazi nzuri.